Kwenda kwa ndugu yangu Nick Gitonga, maanake nilipata nafasi ya kwenda nyumbani Kwale yule mwezi wa 12 na nikakuta watu wanafanya mambo mazuri tu sana ya kilimo. Anakuambia kwamba kuna mbegu fulani ya mchungwa ambao ukiupanda kwa miaka 2 unaanza
Kuvuna
kuvuna, na pia vile vile kuna mkorosho ambao ukiupanda kwa miaka 2 unaanza kuuza korosho. Sasa hivi naye ameweza kutujuza, anataka kutujuza mengi kuhusiana na zao la mnazi, maanake wenyewe anakuambia mnazi kuanzia mizizi mpaka le kuti lenyewe biashara.
na manufaa.
Unajua wewe unaujua mnazi tu peke yake lakini mpaka vile vifuvu vyake vinaweza kutengezwa marembo ambao mabinti wakaweza kutumia kujifunga vikuku, vishaufu. Kwa hiyo ni kwamba mnazi ni zao muhimu sana, lakini sasa hivi umeboreshwa zaidi. Tumpe nafasi Nick Gitonga atueleze mazuri yanayokuja kuhusiana na mnazi ambao umetulea sisi na wengine.
Aya, asante Rashid Abdalla, umesema mengi, naona hata ushayamaliza, lakini kwa sasa kama ulivyoona niko chini tu ya chandarua ambacho kinazuia miale ya jua, na pengine nyuma yangu tu mpiga picha wangu Lawrence Ng'anga akiweza kukuonyesha. Hii ni baadhi ya miche ya mnazi ambao umeweza kuboreshwa zaidi, na si kuboreshwa tu, kwa sababu kuna wakati ambapo wadau katika taasisi ya utafiti wa kilimo waliweza kuhudhuria kongamano katika taifa la India, ambapo waliweza kupata mbegu ambayo ni bora zaidi. Inachukua miaka karibia tu mitatu ambapo tayari huo mnazi uweze kutoa yale matunda yake, ikilinganishwa na huko nyuma ambapo huu ama mmea ama mche wa mnazi ulikuwa unaweza kuchukua karibia miaka 7 ama 10 ndio aweze kuweza kutoa yale matunda yake. Basi taasisi ya kilimo nchini imeweza kufanya utafiti na tayari miche hii ambayo iliweza kusafirishwa kutoka taifa la India hadi hapa nchini kwa karibia shilingi 3,000 mche mmoja. Basi hii leo wanazindua miche hii ili angalau wakulima wale ambao wamekuwa wakikadiria hasara na pengine uweze kupanda, labda kama wewe Rashid Abdalla, babu yako alipanda mnazi na pengine bahati mbaya hakuweza kufaidika kupata ama kupata mapato yake kwa sababu ya kuchukua muda mrefu, lakini sasa na kuhakikisha kwamba mche huu ukipewa miaka 3 tu tayari utaweza kuvuna tunda la mnazi. Na zamani mnazi wa kitambo ulikuwa unachukua tu unatoa matunda ama unatoa tunda kama matunda 20 ama 10, lakini sasa mche huu ukiwa ukifikisha miaka 3 utaweza kuvuna karibia nazi 300. Sitaki kutoa utamu mwingi, wacha nizungumze na mkurugenzi mkuu naanguka, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo nchini Eliud Kireger atueleze zaidi kuhusiana na utafiti huu ambao wameufanya. Pengine Eliud, tueleze haya yalianzaanza wapi na je, itabadilisha vipi mkondo wa ukulima wa mnazi nchini?
Nitaanza kusema ya kwamba kwa majina ni Daktari Eliud Kireger, mkurugenzi mkuu taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo KALRO. Mandate yetu kama KALRO ni kubuni mbinu mpya za ukulima na ufugaji. Na sasa hapa leo tunazindua mradi ama project ya improved coconut varieties, yani coconut nazi ambazo zimeboreshwa. Na hapo awali Pwani ilikuwa ina lead kwa production ya coconut na ni ukulima ya maana sana hapa Pwani, lakini production ilienda chini. Sasa tukizindua hii mradi tunaona kama itasaidia watu wa coast sana, kwa sababu currently coconut production contributes 6 billion to the GDP, yet potential yake inaweza fika 15 to 20 billion. So tuna expect ya kwamba tukishatumia hizi mnazi ambazo zimeboreshwa kutoka India itaweza kuinua uchumi wa pwani.
Na hii miche hii pengine ni mingapi na iliwagharimu pesa ngapi kuileta mpaka hapa nchini na ni mingapi yote kwa jumla?
Ya zile tumezileta hapa ambazo ni under research ni 2,000 na moja imetugharimu shilingi 3,000, lakini tuko katika hali ya kutest, yani trials. Tukisha hakikisha ya kwamba inafanya vizuri, tutaselect alafu tufanye tissue culture ndio tuweze kutoa nyingi sana ambaye wakulima watapata kwa bei nafuu.
Sasa huu okay, nitaita sijui ni mche ama huu mnazi huu mpya wa sasa uko tofauti gani na ile minazi ya kitambo tuseme?
Tofauti ni nyingi. Kwanza ni fupi, kwa hivyo kufuna inakuwa ni rahisi. Pili, Inakuwa kwa haraka, miaka 3 unaweza pata nasi na yield, yani production iko juu sana kutoka ile ya zamani 20, 50, 100, lakini inatoa 300 na zile nasi ni kubwa, kwa hivyo yield iko juu. So mkulima akipanda hizi atapata mapato mengi.
Sasa wakulima wataanza kugawanyiwa lini hii miche hii mipya?
Kwa hivi sasa tunaanza na wakulima wachache ambao ni contact farmers ambaye tunafanya experiment na hawa ndio wakulima wengine wasione. Sasa within pengine mwaka moja mwaka miwili tutaweza sasa kusambaza kila mahali tukishahakikisha ni variety gani ambayo inafanya vizuri.
Asante Daktari Eliud. Huyo ni Daktari Eliud ambaye ni mkurugenzi mkuu katika taasisi ya utafiti wa kilimo hapa nchini. Wacha nizungumze na wale ambaye alihusika hasa katika masuala mazima ya kufanyia utafiti mmea huu na mpaka ukafika hapa nchini kwetu. Pengine Kuria, utajitambulisha zaidi leo shirika lako, maana jina lake ndefu, alafu tueleze haya, huu utafiti je, una uhakika gani kwamba je sasa hali ama taswira kamili ya ukulima wa mnazi utakuwa tofauti ama bado ni vile vile?
Asante sana. Kwa majina ni Raphael Kuria, mkurugenzi mkuu wa MESP. MESP ni Micro Enterprise Support Program Trust. Ni shirika la umma ambalo tunafadhiliwa na mshirika wetu mkuu anaitwa Danida. Na leo ni sikukuu juu ya huu mnazi. Sio mnazi wa kawaida kama vile daktari umesikia akisema. Na MESP ilianza kushughulika na maneno ya mnazi hapa tuseme Coastal Region mwaka 2008. Na wakakuwa na ile inaitwa ndoto ya hii hybrid, mnazi ambao umeimprove uko salama mwaka 2012. Lakini juu ya mikakati ya kiserikali inaitwa protocol hatungeweza kutoa kutoka nje. Lakini mwaka 2017, 2017 November ndio mikakati iliweza kufanywa rahisi na serikali, na ndio tukaweza kuimport mpaka kuleta hapa. Na ndio tumefanya kazi na washirikadau wengine kama vile umesikia Karo, AFA na KEPHIS, ndio tuweze kufikisha mmea huu hapa. Ni vizuri tuseme ya kwamba after MESP imeanza kufanya hii kazi ya mnazi hapa Coast Region, tunafurahia kwamba ni mmea ambao umeshika hapa Coast. Lakini kitu muhimu tuliona, badala tu ya kusaidia wakulima wapate soko hata ya nje, ni vizuri tuwasaidie na variety ambayo inachukua muda mfupi na inatoa matunda mengi. Na ndio eneo sasa leo tunasema ni sikukuu kwa sababu tuliweza kuleta huo mmea ule unaonekana hapa, na sasa tunaupeleka nje ili tuweze kutest na tuone vile itafanya, na after hiyo ndio sasa tutaweza kusaidia watu wengine waweze kupata na wakulima wengine.
Asante Kuria. Wacha nizungumze na msimamizi ama mwakilishi wa katibu katika Wizara ya Kilimo inayohusiana hasa na masuala mazima ya utafiti. Nataka tu kumuuliza kuhusiana na soko, maana tumefahamu kwamba wale ambao ni wazalishaji wa mti wa mnazi wengi wamekuwa wakihangaishwa na kwa maarufu anaitwa kwamba mabroka ama wale madalali ambao wamekuwa wakiwanunulia hili tunda la mnazi kwa bei duni. Sasa tujue kama Wizara ya Kilimo nchini inaweka mikakati gani? Ndio mbegu wameleta ama miche wameleta, hivyo basi inamaanisha kwamba wakazi watakuwa wakipata wakivuna nazi nyingi. Je, bado watadhulumiwa na Watanzania? Maana mara nyingi ndio madalali, amba sasa bei itaweza kuboreka zaidi. Pengine kwa kifupi, njoo hapa tu mbele, naona najua nimeongea sana. Tueleze tu, je, mikakati ni ipi sasa kuona kwamba kilimo cha mnazi pwani kinaboreka?
Asante sana kwa nafasi ambayo umenipa. Kabla sijajibu swali yako, pengine nielezee tukiwa kilimo ni kazi gani tunafanya. Kwanza, kama serikali tunajua ya kwamba kilimo ndio nguzo ya agriculture, na kwa sababu ya hiyo rais wetu ameweka mikakati ya Big Four agenda, na katika Big Four agenda anahimiza ya kwamba tuwe na chakula ya kutosha, lishe bora, na pia tuwe na raw material ambayo itafeed into industry, na tuwe na housing na health. Tukiangalia mmea wa mnazi ina fit very well, inapeana chakula, lishe bora, iko na raw material ya viwanda vyetu, na pia iko na health na hiyo ngine, yeah, four of them, yeah, ya ujenzi, yeah.
Sijui niambie, na pia ujenzi.
Kwa hivyo mnazi huu mmea ni mmea ambao inafaa sana na inaingiliana na Big Four agenda. Halafu cha pili, ningependa kusema ya kwamba katika research institution nikiwakilisha PS Research Agriculture, azimio yake ni ya kwamba tuwe na Mikakati ambayo itaweza kuincrease allocation ya research. Tunajua wakati huu research inapewa kiwango kidogo katika bajeti yetu. Kwa hiyo kazi yake itakuwa ni kuhimiza ya kwamba research allocation iongezwe. Ya pili itakuwa ni ya kwamba tuwe na information ya kutosha ili policy makers wetu, wakulima na hata partners wawe na information ambayo itawa convince tuwe na partnership.
Tuongelee kuhusu huu mnazi.
Sasa kuhusu mnazi ni ya kwamba umeniuliza marketing itakuwaje. Na nimeeleza hiyo kwa sababu katika research tunaleta washikadau pamoja ili tuungane pamoja ili tu identify ile gap ya marketing na tu increase hiyo gap ili wakulima wakiwa na mimea ama production ya kutosha to reduce hiyo middleman so that tunaweza kuwa connect directly kwa masoko, kwa sababu tutakuwa tumefanya utafiti. Kazi yetu ni utafiti na kucollect data. Tutakuwa tumefanya utafiti ya kutosha na kuidentify hiyo gaps na challenges ili tui.
Na hakuna pengine, hakuna mapendekezo pengine ya ujenzi wa viwanda ambazo zitatengeza bidhaa mbalimbali za huu mmea wa mnazi. Tunajua kwamba hata hii nazi yenyewe ile hilo tunda lenyewe ndani yaweza tengezwa mafuta ya kujipaka, mafuta ya kujipikia. Mbona kama serikali msifanye pengine mikakati yote kuwepo kwa hivyo viwanda, kwa sababu tunajua kwamba hii tayari ikitolewa katika kwa wakulima, basi ni nazi nyingi zitakazopatikana na huenda zingine zikaoza tu kama hakuna mikakati ya ujenzi wa viwanda.
Ni kweli kabisa. Ukiangalia katika supermarket zetu utapata coconut products ambazo zimetoka nje. Mbona tusifanye ama tuibadilishe hili hizi products ziwe zinatoka katika viwanda zetu? Nafikiri hilo ni jambo ambayo inatupasa tuiangalie kwa makini ili tuwasaidie wakulima wetu wawe na soko ya kutosha.
Sasa kwa tukielekea mbele, swali langu la mwisho, turudi studio. Matarajio pengine kama wizara, matarajio ya wakulima ni yapi? Watarajie nini tofauti hasa ambao ni wakulima wa mnazi?
Matarajio ya wakulima ni ya kwamba minazi tumeletewa minazi ya kisasa, minazi ya improved, na KALRO wakisha confirm ya kwamba hii ni ya kutosha, the next ni adoption. Tutawasaidia na namna ya kuadopt na pia kuwafundisha namna ya kuitunza vyema ili wapate production ya kutosha.
Swali la mwisho, nimesema la mwisho lakini si la mwisho. Hii mbegu watu watapewa bure ama atakuwa wananunua?
Mbegu watanunua kwa bei ya 500, lakini pia kuna nafasi ya subsidies. Nimesahau kusema ya kwamba hii implementation sio national. Itakuwa ni jambo bora kuungana na county government kwa sababu hao ndio wanafikia wakulima, na pia hao wawe na mikakati ya kufanya kuwezesha wakulima wapate mbegu.
Asante sana madam. Umemsikia huyo ashazungumza ya kwamba sasa niwe na shilingi 500 utapata mbegu yako uende ukapande. Kama umezoea wewe unapata mnazi wako unatoa tunda kama matunda 21, ujue basi kunayo mbegu mpya imepatikana. Unaweza pata matunda karibia 300. Kwa hivyo ukiwa na kama minazi 10 unakaribia nazi 3,000, hizo pesa za kutosha. Rashid Abdalla anakupatia changamoto, rudi nyumbani upande minazi mipya pate pesa za kutosha, ama vipi? Narudi kwenu studio.